Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo bado ni mazito, mambo bado ni ya moto, mambo bado ni mpela mpela. Yaani Harmonize bwana hapoi wala haboi. Yaani kiukweli Harmonize inavyoonekana ni kweli bwana anateseka sana na ili penzi la KAJALA. Anateseka mno. Sababu kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa basi yeye anakuwa anakitolea ufafanuzi. Sasa Harmonize ameweza kuzungumza bwana kuhusiana na watu ambao wanasema kwamba hivi KAJALA atakuwa ni mpumbavu kiasi gani aweze kurudiana na wewe wakati anajua kabisa RAYVANNY yuko na PAULA, alafu wewe hupatani na PAULA. Unaona? Sasa Harmonize ameona wacha aweze kuzungumzia pia hilo swala ili kuweka hizo misunderstanding sawa, kwa sababu watu wanaona ni kama vile KAJALA hawezi kumkubalia kwa sababu ya hilo. Sasa ameamua kuwaweka watu sawa, lakini vile vile kumweka KAJALA sawa kwamba asiwe na wasiwasi kwa sababu ya RAYVANNY yuko na PAULA, asiwe na hiyo wasiwasi kabisa. Kwa sababu gani? Harmonize anasema kwamba Winifrida, my love, usijali kuhusu RAYVANNY, yule ni my young brother, yule ni mdogo wangu. Anasema kwamba ukiachilia mbali misunderstanding zote ambazo zilitokea kati yangu na yake, mimi nilikuwa tu nasimama kama baba wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu kusimama kama baba. Anasema kwamba misunderstanding zote ambazo zilitokea kati yake pamoja na RAYVANNY, anasema ni Harmonize tu alikuwa anajaribu kusimama kama baba wakati ambapo KAJALA alikuwa anahitaji mtu wa kusimama kama baba. Anasema yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nitasapoti maamuzi yako na siwezi kubali kuona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika. Hii na yenyewe mbona ni kali, tulikuwa tujawahi kusikia kabisa kwamba walikuwa wanatemwa na kukosa msaada kwenye kila kituo cha polisi ambacho walikuwa wakifika. Kwa sababu gani? Kwamba ndo ile Diamond Platnumz anasema uniwezi kiserikali, kipesa na kiuchawi. So anasema kwamba yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nitakusapoti maamuzi yako. Siwezi kubali ona mwanamke wangu akionewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika. Na nikakusisitiza ufanye maamuzi nikakusisitiza usifanye maamuzi kwa kunihofia mimi au kwa kunifurahisha mimi. Angalia moyo wako unasemaje na we mwenyewe unasemaje. Anasema najua one day, siku moja utakuja na kuzungumza kwa kiasi gani sikukusudia RAYVANNY apate tatizo lolote kama wengi walivyodhania. Anasema special yeye mwenyewe mpaka siku mnaenda patana ulipata ruksa kutoka kwangu na bresi zote kutoka kwangu. Anasema sasa unaweza ukaona ni kwamba it's just only misunderstanding. Anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. I'm sure nilijitahidi ku play party yangu bila kuweka feelings zozote. Yes, badala ya hapo vita iliendelea, ila amini usiamini, sijawahi fight back na sijawahi lipiza kwa lolote. Anasema kwamba kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35 ya huu jana unaotuzuzua, tutahitaji kuwa marafiki na kukumbushiana hizi story. So hasira tutakazo kwamba hasira tutakazokaa nazo sasa itakuwaje? Umejidhurumu furaha yako, siwezi aise iruhusu hiyo hali iweze kutokea. Never, never ever. Harmonize anaendelea kwa kusema kwamba so kama bado anadeti yeye pamoja na PAULA, anasema kwamba kitu ambacho mimi nitakifanya ni kwamba nitamuita RAYVANNY nyumbani kwangu na tutapata chakula cha mchana kwa pamoja pale Konde Village. Na kitu kizuri ni kwamba RAYVANNY anajua sijawahi kufanya chochote kwa PAULA. Anasema lakini Mungu ndo anajua vizuri zaidi. RAYVANNY anajua sijawahi kufanya chochote kwa PAULA, lakini Mungu anajua zaidi.
Mwingine sasa kwamba da I say tuache hizi kiki jamani, tayari Ibra ametoa song leo, anasema hata haja promote song yake jamani, kweli hii ni haki? Wewe mwingine akaja akasema kwamba anasema ni WCB team, ila Ibra akatoa bonge la ngoma, ila bosi ndo anahaha na mapenzi. Mwingine akasema kwamba hivi Ibra akatoa video yake lini anatoa video yake lini jamani? Nimsaidie kupromote kwa sababu naona bosi wake ajali kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wiki ni havu chakula cha mchana. Sasa kwamba waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, kwa sababu kwamba ila Harmonize kadata ise msanii wake Ibra kaachia ngoma, ila yeye hana hata habari, yuko busy na KAJALA. Mwingine sasa kwamba da kwa kweli kaka, yani ananiboa kinyama, yani bado anaendeleza tu upumbavu wake, kwa sababu kwamba kesho aanze kulialia tena airport eti mziki wake unafanyiwa figisu, sijui mashabiki zake wanalishwa sumu na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ngoja ni comment haraka kabla ya kwa sababu kwamba da feeling ndo nini jamani, kwa sababu kwamba alafu tunaona kazi kusoma kweli kweli. Unaonaje kama akijirekodi? Kwa sababu kwamba si agusie pale pahala pa washa taa jamani, mbona anapalukaluka sana? Sasa kwamba huyu jamaa ana lose focus ese kwa ajili tu ya neno mapenzi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sasa RAYVANNY anaingiaje kwa kiki zake jamani, pumbavu kabisa huyu. Sasa kwamba anatafuta tu kiki kila mahali. Sasa kwamba kwani hana namba yake ya simu jamani, amtumie jamani. Lazima mpaka sisi kujua haya yote. Kwa sababu kwamba yani utasema amekuja mjini leo, mbona wasanii wenzake hawafanyi hivyo jamani? Sasa kwamba yani kama litoto, kwa hiyo mpaka sisi tuone akili yake ndogo jamani. Anasema mimi ananikera na miandiko yake kikubwa utazani tumemwambia hatuoni akiandika. Mwingine anasema kwamba da tumechoka ise. Kwa sababu kwamba huyu anafanya Konde waonekane kwamba Konde Boys waonekane wadhaifu sana. Kwa sababu kwamba anawadhalilisha sana. Umewahi kumuona Diamond Platnumz au RAYVANNY wanafanya huu upumbavu? Kuna mtu ametembea na mademu wazuri kama Diamond? Uliwahi kumsikia analia lia kuhusu Tanasha au Hamisa au Zazi Boss Lady? Diamond ni mtu mkubwa sana, yani anatetemekewa na mademu na akikutema hageuki nyuma tena. RAYVANNY kazaa na Faima na wametemana. Faima na demu, ni demu mzuri sana, lakini RAYVANNY hana shobo na hataki mazoea. Huyu msanii wenu ni mshamba, ni mshamba sana bado wa wanawake na akili zake za kitoto.